Hili sakata la Pacome Zouzoua ambalo limeweza kuwafikia mpaka FIFA, ambapo tukiwa tunazungumza kwa Football International Football Association ambao ni moja ya Federation Cup ambayo inatarajiwa pia kuweza kuanzishwa na Rais Infantino, ambapo na yeye tayari kabla hajamalizia tu mazungumzo na hizo setting na setup za hapa na pale za kuhakikisha kwamba yupo kwenye maandalizi, ameweza kupokea barua kutoka TFF na barua hiyo inamhusu mchezaji Pacome Zouzoua ambaye mpaka sasa hivi inaonekana wakala ndo ambaye ameweza kudimandi na kuweka barua hiyo na kuwapelekea TFF, licha ya kwamba kumekuwa na usiri mwingi ambao haujataka kuwekwa wazi kuhusiana na Pacome Zouzoua amefanyiwa nini na klabu ya Yanga. Pacome hajalalamika, ila wakala wa Pacome ameweza kutoa malalamiko na kudemand kesi iende mpaka FIFA, na ni sakata ambalo hatujajua shida nini. Je, shida ipo kwenye mishahara ama shida ipo kwenye posho? Yaani hatujafahamu kwamba kile kilichokubaliana katika mkataba wa Pacome Zouzoua pamoja na klabu ya wananchi, je, ni kweli kinatekelezwa? Kwa sababu huaga kunakuwa na zile janja janja nyingi kufikia hatua wachezaji wakidai mishahara yao, wachezaji wakiwa wanadai pia baadhi ya posho ambazo tayari walikuwa wameshaahidiwa, na kama unavyojua wakala siku zote anakuwa uko on time kwenye upande wa biashara yake. Kwa hiyo kwenye swala kama hilo kuweza kudemand kesi iende mpaka FIFA, basi kuna tatizo, licha ya kwamba tayari klabu ya Yanga imefunga ukurasa na haijaweka wazi kwamba je, kuna shida gani ama kuna tatizo gani kuhusiana na Pacome Zouzoua. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.